Hamna.
Unacheka vibomba H Baba va hapa na pale. Ukimya umesababishwa na nini bro H Baba? Mziki wako, style yako toka huo unaifanya wewe kwenye mziki mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amefanya kile ambacho umekifanya. Ukimya ulisababishwa na nini? Biashara zetu zile za magari sio ni nini Mwanza au nini?
Ukimya ulisababishwa na kujitambua.
Okay.
Yaani ukishajitambua ni nafasi moja kubwa sana kwenye sanaa.
Yaani sijaelewa, kwa maana wakati unafanya mziki enzi zile ulikuwa bado hujajitambua, sasa hivi ndio umejitambua ama nimeelewa vibaya?
Yes, kukua kunasaidia sana kwa sababu zamani sikuwa na familia.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo kukua ina maana kwamba na kujitambua ni familia. Kwa hiyo mziki una nafasi yake na familia ilichukua nafasi yake.
Mm.
Kwa hiyo kujitambua kwangu ndio kulisababisha nikae kimya, kwa sababu usisubiri mpaka watu wakuchoke.
Okay.
Usisubiri mpaka watu waseme bana hatukutaki kukuona kwenye majukwaa kama wasanii wengi wanavyolazimisha sasa hivi. Unatakiwa ujitambue na ujue uache watu kwenye kukumiss. Yaani watu wanakuwa na hamu na wewe.
Yeah.
Ndio nilichokifanya mimi.
Speaking about kujitambua, labda mgogoro kati yako na shemeji yetu Flora ndo ulisababisha kidogo ukakufrustrate ukae nje ya game ama ni nini?
Mhm.
No, yani yule mimi hajawahi kunichanganya hata siku moja, sababu unajua H Baba ni mtu ambaye yani kichwa changu mimi tuseme duniani labda tuko watu watano au sita au saba duniani.
Mm.
Duniani.
Duniani, yani mwenye akili kama zako, ubongo kama wa kwako.
Yeah. Yeah, yani duniani hatuzidi watu watano au sita.
Yeah. Kwa nini?
Kwa sababu mimi huwa nafanya vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kufanya.
Okay.
Alafu pili, labda nahisi ni kwa sababu nilikuwa kwenye category kubwa ya Afrika ambayo nilikuwa ni mwana michezo, yani mtu maarufu ambaye nina vipaji vingi kuliko watu wengine.
Yeah.
Kwa sababu niko na vipaji zaidi ya 8. Kwa hiyo ukichungulia hata kwa wenzetu nje, wengi wanaisha vipaji vitatu au vinne, vitano ndio mwisho.
Mimi nataka kufahamu hivyo vipaji vinane ni cha kwanza ni kipi?
Aha, okay.
Tutoe mziki inakuwa cha kwanza.
Okay.
Mziki inakuwa cha kwanza, haya cha pili sasa.
Okay.
Mhm.
Mpira cha pili nimemsaidia.
Mhm.
Sa mziki hiyo tutoe sasa ndo nafasi ya 9.
Mhm.
H Baba ni professional dancer.
Okay.
H Baba ni mtunzi wa filamu zake.
Mhm.
Ni mwigizaji wa filamu zake.
Okay.
Mhm.
H Baba ni mtunzi wa nyimbo zake.
Okay.
Mhm.
H Baba ni mwanamuziki.
Okay.
Mhm.
H Baba ni mchezaji wa mpira wa miguu. Nimecheza ligi kuu misimu mitatu. H Baba ni mchezaji wa kikapu kama ulikuwa hujui. Mimi nacheza sana basketball.
Ba. Okay.
H Baba table tennis, mimi nacheza sana.
Okay. Hapo kwenye Ubongo Movie.
Na pia H Baba ana sigda, ana swali sana.
Hiyo nimeiona. Hapo kwenye Ubongo Movie, Flora Mvungi ulikutana naye huko kumbe kwenye mambo ya movie au ulikutana naye vipi?
Hapana, yani movie kwa Tanzania nahisi sisi tulikuwa ni watu wa pili kwenye tasnia ya industry ndani ya movie.
Okay.
Ya, nilikuwa mimi na Julitax.
Ah, wa Mwanza yule jamaa.
Yes.
Mm.
Mimi nimeanza kucheza movie nikiwa na miaka 7.
Hivi jamaa yuko wapi yule? Nilikuwa naona movie zake zamani yule.
Joli, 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 taxi. Uh-huh.
Yuko da.
Yaani kama windi windi fulani aliuleta Mwanza.
Yes. Yuko da, nilimleta da, afu mimi ndo nikaondoka nikarudi Mwanza.
Okay. Nataka kufahamu kuna muda au miss ile moment ambayo tulikuwa tunaiona Instagram, unaamka asubuhi uko na wajomba zangu wawili wale, Flora yuko pembeni, mmechill as a family, utamani au amtamani mrudi tena kama vile?
Mm.
Yani unajua kitu kimoja kwamba kwenye maisha kuna kujitambua.
Yeah. Yeah.
Nitarudi pale pale.
Mm.
Ukijitambua mambo mengi yataenda vizuri. Unajua mimi mke wangu Bi Hadija, nilimuoa kufuata misingi ya dini.
Bi Hadija ndo Flora.
Yes, kufuata misingi ya dini.
Okay.
Kwa hiyo mimi na yeye hatukuachana na hatujaachana. Sababu hatuna muda mrefu. Yaani mimi na yeye yani kama tumepishana, yani leo ni wiki ya 3 tu.
Ah.
Yaani hatuna muda mrefu. Na issue ni ndogo sana, ni kwamba kwa mimi mtoto wa Kiislamu siwezi kuvumilia jambo ambalo mimi naona lipo tofauti.
Okay. Okay.
Sherewa, nimemsilimisha dini, akawa Muislamu, anaitwa Bi Hadija, na yeye akawa anajisifia mimi ni Muislamu, naitwa Hadija.
Liko tofauti, yeah. Yeah.
Lakini mi baada ya kwenda kwenye mahangaiko yangu, bibi akarudi kanisani.
Ah, okay.
Kwa hiyo hatujagombana, hatuna ugomvi.
Ni kuwekana sawa.
Yaani kurudi kanisani kwa sheria ya dini sisi Waislamu ni kwamba mwanamke anakuwa si halali tena kwako.
Ah, okay.
Yes. Kwa sababu Kaslim kawa Muislam, kafuata sheria za dini, alafu baadaye yani hujamwacha, hujafanya kitu chochote, alafu haja kuomba, naomba nirudi kule nilikokuwa.
Mm. Kama Muislamu. Mm.
Yeye mwenyewe karudi. Tayari kajipa talaka mwenyewe.
Kwa hiyo ukaimaliza hiyo juu kwa juu.
Yani kisheria dini. Yani unajua dini ya Kiislamu ina sheria zake na misingi yake.
Yeah. Hapo nimekuelewa.
Lakini sasa kuna mapenzi mbali na dini. Moyo yani moyo.
Sasa moyo na mapenzi tofauti na dini au mambo yako Instagram.
Na dini, yeah. Yeah.
Ila mimi nilifuata taratibu za kuoa, taratibu zote za kutoa mahari, taratibu zote za kutuma washenga na kila kitu.
Ina maana yeye kurudi kule it means kaivunja ndoa. Yaani huyu akiwa naye anakuwa kama anazini.
Yes.
Mpaka labda arudi tena amuoe, sijui yani arudi tena kwenye dini yake.
Kwa hiyo Flora ndo kosa lake.
Kwa sababu
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinarekebishika. Ni kesi ndogo by the way. Mimi nadhani shemeji yetu ataliweka sawa ili inshallah.
Bana mi naeka tiki kubwa bwana, hawajaachana bwana.
Sinari kasema pia hajamwacha, hajampa talaka.
Wiki 3. Umesikia amesema wiki 3.
Yaani ni mkanganyiko tu kidogo ambao umetokea. H Baba unaonekana sana na Konde Gang kina Harmonize. Nataka kufahamu ukaribu umekuja baada ya kutaja kwenye ngoma au kabla ngoma, mlikuwa mna ukaribu wowote na mdogo wako Harmonize?
KONDE
Mm.
KONDE Boy kwa sasa ndio msanii anayefanya vizuri Tanzania na ni mwanamuziki ambaye ana nidhamu sana kwa wasanii wenzie waliomtangulia na ambao yuko nao.
Okay. Mm. Mm.
Kwenye sanaa kuna vitu wanashindwa kuelewa watu.
Mm.
Yaani sanaa, unajua watu wanashindwa kuelewa, msanii ni kioo cha jamii.
Mm. Yeah.
Kioo cha jamii inaendana na heshima.
Very true.
Yes, mimi ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu.
Mm.
Sasa Konde ananiheshimu sana na mimi namuheshimu sana.
Okay.
Ananikubali na mimi namkubali sana.
Mm.
Feature. Mimi kutoka ilikuwa kama zari, nimetoka kwenye mpira nikaja kwenye muziki nikatoka moja kwa moja.
Mm. Mm.
Kwa sikuhangaika sana.
Mm.
Mimi nimezaliwa mwaka 87.
Basi mdogo sana.
Ushaelewa?
Unataka usalimie?
87 mdogo. Ah, mimi kanipita lakini mdogo, sio mkubwa.
Umeona? Kwa hiyo kutangulia kwangu kwenye game, kuna watu wengi wanashindwa kuelewa kuna kitu kinaitwa bahati.
Mm.
Kwa hiyo Konde nafasi yake, muda wake ni huu.
Mm. Mm.
Wengine watasubiri kwa sababu muda wao ulishapita. Huo ndio ukweli. Unajua tusifichane fichane kuweka mambo kona kona. Hata mimi nilikuwa mkubwa, lakini walikuja watu wakapita.
Mm. Kweli.
Wanapopita watu waruhusu wapite, fanye kazi zao na wewe ndio utakuwepo pia. Lakini usizuie watu wasifanye kazi zao wakati wanataka kukupita.
Yeah.
Mm.
Hapo ndio H Baba anapoonekanaga kama vile yeye hawapendi watu wengine. Kumbe mimi nazungumzia sanaa.
Okay.
Na mimi nilikuwa mkubwa. East Africa nzima H Baba ni mkubwa, lakini wamekuja watu wakafanya vizuri wakapita.
Mm.
Unawachia nafasi yao wafanye, na wewe ndio utafanya wewe kama wewe. Kwa Konde sasa hivi ni wakati wake na ni muda wake. Kwa mimi nitamsupport kwa lolote, kwa chochote. Mimi huwa na support muziki mzuri.
Yeah.
Ya hata mwanzoni mliona nilikuwa na msupport Diamond na ngoma zake nilikuwa nacheza na enjoy. Nikaja kumsupport Alikiba na ngoma zake nikawa nacheza na enjoy. Sasa hivi ni zamu ya Konde na msupport na enjoy. Kwa hiyo mimi mtu akiumia kwangu mimi nafurahi. Mtu akinitukana kwangu mimi na enjoy. Kwa sababu hajui anachotukana, hajui anachofikiria yeye huyu mtu kamaanisha nini. Kwa mimi kwangu niko good.
Okay. All right.
Konde, habari ya mjini.
Hadi hapo kamalizia ni kabisa, anaonyesha hii timu yake kabisa.
Konde Gang.
Sawa bwana mwanajeshi, tutafanyaje?
Okay, kuna msikilizaji hapa anasema hivi H Baba na H mzazi ni ndugu? Na nataka pia kumuuliza swali lingine tena, H Baba anashabikia timu gani hapa Tanzania?
Okay.
Hizo H H zimemchanganya.
Baba mimi namjua kitambo kwa mapigo huko. Umeona yeye kaniambia nimenenepa nenepa.
Subiri bwana tujibu.
Haya, wajibu bwana.
Huyu ndugu yangu, sababu siona majina yanafanana.
Mm.
Ndugu yangu. Alafu cha pili ni kwamba mimi ni shabiki wa Simba.
Mm. Da. Yaani hapo kama yani hapo, yani hapo, yani hapo. Wajina hapo hapo umeharibu. Wiki kadhaa H Baba zilizopita ulionekana ukiwa na wasanii wanaosema wanaitangaza nchi. Kwa nini? Na sio kweli. Yaani wao ndo wanaibeba nchi wanaitangaza, lakini wewe kuonekana kukerekwa.
Yaani wanasema wanaitangaza alafu wakamkera kwamba wanachokifanya sio cha kweli.
Mm. Mm. Sio cha kweli.
Yaani mtu anajipendelea, anasema mimi, anajipa kipaumbele alafu kumbe sio kweli.
Anajipendelea. Mm.
Ukaonekana umemind ile issue.
Sio mtu, unajua hii sanaa ina njia zake, ushaelewa.
Mm.
Kuna mchezaji sasa hivi anafanya vizuri miaka nenda rudi, anaitwa Mbwana Samatta Ali, sawa.
Mm. Samatta, yeah.
Juzi umeona akipewa mpira mtangazaji anatangaza nini?
Mm.
Anazungumzia nchi yetu ya Tanzania.
Yeah.
Ushaelewa? Lakini msanii ana dakika zake 30 za kuperform. Akifika pale anaimba nyimbo zake 3 4, akiishamaliza anasema bye bye. Umeitangaza nchi.
Hujaitangaza.
Sasa watu wanashindwa unajua yani kuna vitu tumia akili, sio kukurupuka tu.
Kwamba umeenda na bendera ya nchi yetu stejini, ukaishika hivi ukasema Tanzania, Tanzania.
Yes. Yes. Yes, yes, yes. Tunarudi. Muangalie Wizkid alikuwa anafunga bendera ya Nigeria hapa kiunoni kwenye show zote kubwa.
Yeah.
Waangalie wasanii wa Nigeria wengi wanatembea na bendera, ushaelewa?
Yeah.
Ile ni kutangaza nchi.
Mhm.
By the way, tena speaking about Nigeria hapa na kustopisha, Harmonize juzi kati alikuwa anafanywa interview na moja kati ya kituo cha redio akasema alikuwa Lagos, Nigeria.
Mm.
Hajasikia ngoma yoyote ya msanii wa Afrika Mashariki.
Du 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 du, aibu.
Hawapigi, wanapiga za kwao tu.
Sasa simuona kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi kuna watu wapo nje ya Tanzania wanaamini wasanii wa Tanzania ambao sisi ndio wasanii wetu wa Tanzania wanaofanya vizuri, wanaamini ni wa Nigeria. Sherewa. Kwa sababu utofauti ni kuimba Kiswahili tu, lakini kila kitu kinafanana na wa Nigeria.
Sawa sawa.
Sasa saa ngapi utasema wewe unatangaza nchi?
Hapo naanza kuelewa.
Mjomba, ushakuwa msanii mkubwa, una jina kubwa, chukua singeli ipeleke kimataifa. Ndio nachomaanisha mimi.
Okay.
Yaani mtu asikilize mziki ambao yeye mwenyewe aumize kichwa, huu mziki gani?
Kutoka wapi huu?
Sasa una copy beat ya Davido, unabadilisha kuja Kiswahili, afu nasema wewe ni mwanamuziki unayeiwakilisha Tanzania kwenye nini ndugu yangu?
Mm. Mhm.
Twende kwenye ukweli. Unajua hivi vitu kona kona ndio zinasababisha matatizo. Hizi kona, kubebana bebana. Mimi Msukuma bwana. Mimi sina kona mzee. Ushaelewa?
Unanyoosha.
Mimi napozungumzia sanaa huwa nazungumzia sanaa na napenda mafanikio ya kila mtu. Mimi na enjoy sana kuona mtu akifanikiwa, ushaelewa? Lakini chukua singeli ipeleke kimataifa. Ndio mziki wetu sisi hapa.
Mm.
Biti ya Davido haikusaidii kitu chochote sababu hata wao hao kina Davido hizo biti zilitoka Tanzania. Wakati P-Square wanakuja hapa wanapandishwa Bilcanas. Mimi nilikuwepo, Muribindi anawapandisha.
Okay.
Walikuwa na wimbo mmoja tu, yani Niger walikuwa wanaimba nyimbo za taratibu kama unakumbuka. Kulikuwa kuna Amsha.
Pam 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 kama Temptation.
Papa wote wanaimba hivyo sherehe.
Mm.
Wakaja hapa East Africa wakakusanya nyimbo za Watanzania, wakusanya nyimbo za Waganda, za Wakenya, afu wakarudi kwao.
Kenya.
Mziki ukabadilika. Leo mtu akisikia H Baba anasema Dumi ilitokana na wimbo Wapoteza, atasema H Baba anapendaga sana kujinani. Kwa hiyo ndio maana mimi vitu vingine huwa naamua kukaa kimya sababu ya nini? Yaani wabongo hawataki kukubali vitu kutoka kwa mtu wao kutoka hapa hapa nchini. Kwa hiyo mimi nachoweza tu kuambia ni kwamba hivi kutangaza nchi, kwa mfano nizamu ya H Baba kuperform.
Mm. Mm.
Nimepiga goma la kwanza, la pili, la tatu, stop.
Pili ya tatu.
Mimi naitwa H Baba, natokea Tanzania.
Tanzania.
Tanzania ni nchi yenye 1 2 3, kuna Kilimanjaro, kuna Serengeti.
Moja, tatu.
Tunawakaribisha jamani, mje pale.
If you like Tanzania, make some noise.
Yeah!
Watu po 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 po
Sasa.
Hatari sana, hatari sana, hatari sana.
po.
Hiyo nimeipenda.
Sumeelewa?
Mmeisikia?
Watu wanajifunza.
Mhm.
Kuna mtu anajua Kilimanjaro ni mlima upo Kenya, sio Tanzania.
Kabisa.
Sasa wewe ndio msanii mkubwa, mwakilishi, unaiwakilisha vipi nchi yako kwenye kuizungumzia?
Kioo cha jamii.
Sio tu umeingia umeimba, umemaliza ati asanteni sana, afu unaondoka utasema natangaza nchi. Utangazi nchi mjomba. Ndio maana nikwambia hivi, akili za watu zinapishana. Wasanii wengi wanapenda kusifia ujinga, kusifia kuogopa, yaani kusifia ili aonekane na yeye ni kati ya watu ambao wanapenda kusifia bila kutumia akili. Msanii ni kioo cha jamii, kuelimisha, kuburudisha.
Lakini H Baba si wanasemaga ile nao anakuja labda H Baba kutoka Tanzania, piga kelele. Hiyo inakuwaje?
Yes, sasa H Baba baada ya kufika, wewe ndo kazi yako sasa ya watu kujua, sababu wale wote wageni.
Mm.
Sawa, wamesikia Tanzania. Sasa wewe unaizungumziaje Tanzania? Kwa sababu wewe ndo mwakilishi.
Okay.
Yaani kwenye hilo tamasha wewe ndo mwakilishi. Lazima uzungumzie Tanzania. Yaani kuna mtu ajui kama Kilimanjaro iko hapa nyumbani. Kuna mtu ajui Serengeti mbuga ni ya kwetu. Kuna vitu vingi sisi hapa. Kuna mtu ajui kama dhahabu sisi inatoka hapa au Tanzanite.
Samatta tu alisema Mkenya.
Yes. Yes.
Kuna Wakenya walikuja Twitter akasema huyu wa kwetu.
Kabisa.
Jamani, hivi hivi wanatuchukulia?
Ah, hao wako faster wale.
Wakataja mpaka timu za Kenya ambazo aliwahi kuchezea.
Wale wako faster, unajua ndugu zetu hawana kutuchukulia vya kwetu.
Wanajiongeza.
Ushaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sikuzungumza kwa nia mbaya, sikuzungumza kwamba namchukia mtu fulani. Sasa watu wanapenda kujaji vitu ambavyo ni tofauti. Mimi simchukii mtu, mimi nazungumziaga sanaa. Ndio.